Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na mtaalamu wenu wa elimu ya nyota. Nikiwa nimepokea maelezo mbalimbali ya wasikilizaji wetu wakiwa wanataka ufafanuzi wa baadhi ya mambo yanayotokea, nikapendelea zaidi niandae kipindi ili kuweza kufafanua. Pamekuwa pana tabia ya baadhi ya wataalamu wakieleza kuwa kuna kitu kinaitwa talaka tiba. Talaka tiba maana yake ni watu ambao waliokwisha oana na baada ya kuoana ikategemea labda tabia zao zikawa si muafaka, wakawa hawaelewani. Wakati mwingine ikawa maisha, uchumi hauko vizuri, basi wakaona ufumbuzi pekee ni kwamba walifunga ndoa pasina utaratibu wa kinyota. Tunaposema utaratibu wa kinyota, maana yake ni kuwa muafaka. Kama tunavyojua, ukitaka kufanya biashara lazima iendane na mazingira, au ukitaka kujenga nyumba lazima upate ushauri kwa wale wataalamu wa ujenzi. Kadhalika biashara ukitaka kuifanya ilete manufaa zaidi, lazima uwasikilize wale wataalamu wa biashara. Kwa hiyo kadhalika katika maisha yetu, kuendea mambo yetu, tumekuwa tukiwasikiliza wataalamu waliokuwa wazuri na waliokuwa wamebobea vizuri katika elimu za elimu ya nyota. Kwa hiyo watu hao wakawa wanasema ufumbuzi pekee ni hiyo talaka tiba, ikiwa ina maana ni watu kuachana. Wakisha achana kisha watatafuta siku ile muafaka wakafunga ndoa upya. Kwa hiyo nikapendelea jambo hili nilifafanue vizuri. Kwanza ni makosa katika sharia ya dini ya Kiislamu watu wakafanya mchezo kama huo, na ndio maana ukaona pia kuna utaratibu ambao dini imekataa ambayo inaitwa muhalila. Ni ile ndoa mwanamke ameachwa talaka tatu, hatoolewa na yule mwanamume mpaka akaolewe na mwanamume mwingine. Yaani yule mwanamke alioachwa talaka tatu, huyu mwanaume hawezi kumuoa mpaka yule mwanamke akaolewe na mwanamume mwingine, na kule aachwe. Akiachwa baada ya muda wa eda ukapita, ndio huyu mwanamume atamuoa. Sasa wakisema muhalila, maanake wanataka kurahisisha, anatafutwa rafiki wa yule mume anamuoa, na inawezekana wasio wamekutana kimwili kisha akamwacha. Kwa hiyo akiachwa, maanake anakuwa amemhalalishia yule mwanamume ambaye alikuwa amemwacha talaka tatu. Kwa hiyo utaratibu kama huu katika dini hauruhusiwi. Na lazima mkumbuke haya mambo ya elimu ya nyota yanategemea sasa na uelewa wa mtu. Wapo watakaoenda vibaya wakaharibu, na wapo watu ambao wataenda sawa na wakawa wamepatia. Kwa hiyo tunapenda watu wapatie. Kwa hiyo talaka tiba wala sio ufumbuzi wa kusema mlikosea muda wa kuoana, kwa hiyo inatakiwa muoane upya. Au unakuta wengine katika majina, kwa sababu tunataka kulinganisha sauti za majina kama tulivyoelezea darasa iliyopita kwamba elimu inayotafutwa ni ilmu rauhani, ambayo tunataka kuangalia na kulinganisha tabia, na tukasema sauti inatoka kwenye hurufi au hurufi inaleta sauti, na kwenye sauti unaenda kwenye hurufi, na kwenye hurufi unakwenda kwenye namba. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia sana. Kwa hiyo katika majina yakiwa hayafanani, watu wamependa kubadilisha majina, lakini lazima tuelewe, unapobadilisha jina maanake unakusudia lile jina ambalo haliendani na wewe muhusika lisitumike, litumike lile ambalo litakuwa linaendana na wewe. Kwa hiyo kwa mfumo tena kama huu, kuna watu wanaharibu pia. Unakuta anatumia jina jipya, anafunga ndoa au anaingia mikataba, lakini bado lile jina la zamani ambalo lina nguvu zaidi na lilo ndio linalotumika likaendelea kutumika, na bado ukakuta mambo yatakuwa sio mazuri. Sasa kwa mtazamo huu dhaifu katika elimu, Watu wengi watakuwa wanavurugwa, na tumekataza watu wasiendelee kuvurugwa. Tunataka watu wawe wanapatia. Ukipatia maanake unawaongoza watu na unawasaidia kama vile tunavyoashiria mara zote. Alafu jambo jingine ni katika siku ya ndoa. Siku ya ndoa ni siku muhimu zaidi, inatakiwa iangaliwe na ipatiwe. Manake ukikosea, watu wakienda vibaya katika maisha yao, wakija kwako wewe mtaalamu ukauliza, ukaanza kuangalia, ima utawapoteza pia vile vile kwa kuambia siku aliofunga ndoa haikuwa ni siku muafaka. Kwa hiyo tunapenda kuashiria mambo kama haya watu wawajue, na ndio maana wataalamu tumekuwa tukitoa madokezo mara kwa mara na darasa mbalimbali. Lengo ni watu wawe makini. Ukitaka kufunga ndoa, basi upate mtaalamu mzuri akushauri vizuri. Ukitaka kuanzisha jambo lako lolote, ujenzi, biashara, kuingia mikataba mizuri mizuri yenye faida, lazima ujue ni siku gani muafaka kwako.